Tanzania ni nchi inayopakana na mataifa matano ya Afrika Mashariki. Mawili kati ya hayo tayari yamekumbwa na ugonjwa wa Ebola, DRC Congo pamoja na Uganda. Nchi hizi zimekuwa na mwingiliano mkubwa sana wa kibiashara. Bandari ya Dar es Salaam imekuwa kiungo cha kuunganisha uchumi wa mataifa haya ya Afrika Mashariki. Hapa ni Kariakoo, ambapo pia raia wa mataifa mbalimbali huja kununua bidhaa kupeleka katika nchi zao zilizopakana na Tanzania. Kutokana na mwingiliano huu, Tanzania imeanza kufanya juhudi za kuwapatia wauguzi wake ujuzi namna ya kuwapokea na kuwatibu wagonjwa wa Ebola, pamoja na kuandaa maeneo maalum muhimu ya kuwatenga wagonjwa hao. Wakati maandalizi haya yakiwa yanaendelea, waziri wa afya nchini humo tayari amekwisha thibitisha hadi sasa nchi yake bado haijapatwa na mgonjwa anayehisiwa na Ebola baada ya kuwepo minong'ono ya kuingia kwa ugonjwa huo nchini.
Wizara inawasihi wananchi kutokuwa na hofu, kwani mpaka sasa hivi hakuna mgonjwa yoyote ambaye amethibitishwa kuwa na ugonjwa wa Ebola nchini Tanzania.
Ugonjwa wa Ebola ni miongoni mwa magonjwa hatari yaliyobainishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni. Tayari umeshaua maelfu ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Raia wa Tanzania wangali wana hofu ukaribu wa mataifa haya mawili licha ya serikali kuwatoa hofu wananchi wake.
Sisi tunaishi kiujamaa, ndio maana hata magari yetu yanakuwa yameshonana. Tujaribu kuziba mipaka yetu kwamba wanaoingia huku nchini wawe tayari wana vithibitisho, wawe wamepimwa ili tuweze kuwa salama pandani.
Inapotokea milipuko kama hii, serikali inachotakiwa kupeleka watu wa afya na kuhakikisha kila sehemu, sio tu katika mipaka pale, hata katika njia za ndege, au sio njia zozote za kuweza kuingia katika mipaka yote, kuweza kudhibiti hiyo hali.
Serikali ya Tanzania pia imesema inafuatilia kwa karibu suala la kupatikana kwa chanjo ya Ebola kama mwarobaini wa kuwakinga raia wake, ingawa kwa sasa chanjo hiyo haijapatikana.
Ugonjwa wa Ebola umethibitika kuwepo katika nchi jirani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo ulitolewa taarifa kwa mara ya kwanza tarehe mwezi Agosti 2018 na hadi kufikia Septemba 12, 2019 kuna jumla ya wagonjwa 3099 ambao wamethibitishwa kuwa na ugonjwa huu. Na sisi kama wizara tumekuwa pia tukitoa taarifa kwa umma.
Jacob Talib, DW, Dar es Salaam.